Tanzania uko itera imbere iribuka Uburundi ikabufata amaboko tugatera imbere twese. None n'ubu uyu mugambi Tanzania yarawudufashije cyane, kuko ni nayo ifise uburambe muri ivyo bijanye n'amabarabara y'indarayi. Baradufashe ukuboko rero, n'ubu baradufashe ukuboko. Mbere nagira ndamenyeshe yuko ibanki CRDB ya Tanzania yatwemereye kuduha ingurane muri uyu mugambi wo kubaka indarayi. Nagira nsabe mbere mukomere amashi ico gihugu ca Tanzania. Rero nyakubahwa mushikiranganje wa mbere wa Tanzania, aho musubirira inyuma mujoshikiririze indamutso umuvukanyi wacu Mama Samia Suluhu Hassan. Mumubwire yuko tumushimira kandi tumukeza ku kugene ariko arongora neza igihugu ca Tanzania akiroresha mu iterambere rikomeye. Turabibona kandi tukabishima. Tanzania yaramaze guhinduka. Kare Dar es Salaam jewe ntawahandusha kuhamenya, n'Abatanzania narabarusha kumenya Dar es Salaam. None ubu inje na jewe ndazibira. Harya nari nzi heshi, narabaye Mikocheni B, narabaye Kinondoni, narabaye Magomeni Mapipa, Mwenge na pajua, Ubungo na pajua, Kijitonyama na pajua, Tabata na pajua, Vingunguti na pajua.
Burundi oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Bazombanza Prosper, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Nestor Ntahontuye, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Captain Dieudonne Dukundane, Waziri wa Miundombinu, Ardhi na Makazi, Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Alain Ndikumana, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Ndikuriyo, Katibu Mkuu wa Chama Tawala CNDD na FDD, Mheshimiwa Jamal, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kigoma, Tanzania. Natambua uwepo wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka Tanzania ambao mko hapa.
Kubw'Imana mushobora byose mpuwe n'ikigongwe, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale wote ambayo umesafiri nao, kuna mawaziri, kuna officers mbalimbali, tunawakaribisha Burundi. Nyakubahwa Cegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi, bubahwa muri mu biro vy'inama nshingamateka na nkenguzamateka, na mwebwe bashingamateka n'abakenguzamateka mwaje kuri uru rubanza, Mwebwe bubahwa musanzwe muserukira urwego rw'ubutungane, ndabona haje umukuru wa sentare Ntahinyuzwa, umukuru wa sentare yubahiriza ibwirizwa nshingiro n'umushikirizamanza kizigenza w'Uburundi, mwebwe mwaje muserukira inzego z'umutekano mu Burundi no muri Tanzania. Umushikiranganji wa mbere nari namwibagiye, ngira ngo kubera twegeranye. Bashikiranganji muri ngaha, nyakubahwa userukira igihugu c'Ubushinwa ngaha mu gihugu c'Uburundi, nyakubahwa userukira ibanki y'iterambere rya Afurika, nyakubahwa urongoye igisata kiraba umuhora ngaha mu karere ko hagati, nyakubahwa munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD waje kwifatanya natwe kuri urubanza rwiza cane, nka nyakubahwa Buramatari, numvise ko Buramatari w'intara ya Kigoma nawe nyene ari ngaha. Abatanzania cane cane abaha mwaraye, abaha tuvuga ururimi rumwe, ni vyiza cane. Ikirundi n'igiha nivyo vyatumye Tanzania n'Uburundi baba abavandimwe vy'ukuri, duhurije kuri vyinshi. Aha turi kumwe kandi n'ayandi n'izindi ntumwa, amadelegasiyo yaje ava atandukanye. Turi kumwe na delegation du groupe Al Mansour Holding venu du Qatar. Turi kumwe na delegation envoyée par le président nigérien, l'ancien président nigérien, Son Excellence Olusegun Obasanjo. Abo bose baje kudushigikira, abavuye Qatar, abavuye muri Nigeria, mwese namwe turabaha ikaze ngaha mu gihugu cacu. Mwese rero umwe wese yiyumve nka nyakubahwa, mwese mwese muri ngaha ndabahaye ikaze muri iki kibanza. Iki kibanza kirahezagiye, Imana yaragihezagiye. Aha mubona hose aka karere kuzuyemwo ubutare bwa nikele. Abagendereje basanze hari amatoni arenga imiliyoni 200 za nikele. Hari toni zoba zirenga mbere 1000 z'icuma. Hari amatoni umurengera ya platine. Aha hari ubutare bw'ubwoko bwinshi. Si ngaha gusa, noneho igihugu cy'u Burundi ni igihugu gisanzwe kirimwo ubutare bwose. Aha mu Burundi wotubaza ibyo tutagira, ntiwotubaza ibyo dufise kuko ni vyinshi. Nico gituma uyu munsi ari uw'akanyamuneza. Umunsi umwe nakiriye abagwizatunga bazi Burundi, ndabashikiriza umugambi w'uko twotangura kwimba ubutare bw'Uburundi ngo tubushore. Twaravuze ubutare bwa nikeli, turavuga ubutare bw'icuma, turavuga marbre. Ico gihe mbere bobo bashaka cane cane ko bohingura marbre. Muga ikibazo bambajije ni kimwe, bati: "None ko twumva bafise ubutare, mu kubushora naho ni gute?" Ca numva ako kantu karandiye, kuko kugira umurima weze gushora bikakunanira ni ikintu kigoye. None rero uno munsi umutima wari uhagaze uratanguye gusubira mu kibanza. Nagira ntangure ubwa mbere nkengurukire igihugu ca Tanzania, cyane cyane nshimire Nyenicubahiro Mama Samia Suluhu Hassan, kuko uru rugamba rwo kubaka iri barabara ry'indarayi ntirwari rworoshe ko turutsinda. Twarakoranye ijoro n'umurango, none turashitse aho twokwiruhutsa tuti ubu tugiye twatangura. Nkengurukire cyane Abatanzaniya bose, kuko Abatanzaniya n'abavukanyi. Twahora turi abavukanyi tugifise ibyo duhuriyeko bitandukanye, ariko ubu haraje icitwa rero uruzogi. Ubu duciye dusangira uruzogi neza, turabaye amahasa y'ukuri, dukomera amashi Imana yacu. Turashimira cyane igihugu cya Tanzania, kuko ico gihugu cyatabaye Burundi inshuro nyinshi cyane. Igihe mu Burundi twari mu njyane, Tanzania yarikoreye uwo mutwaro mu kwakira impunzi. Igihe twaranira ukwikukira k'u Burundi, Rwagasore na Nyakubahwa Julius Nyerere bari kumwe. Mbere uyu mugambi burya si uwa vuba, nico gituma uno munsi niho uko twibarutse imbanyi dutwaye umwanya muremure. Uyu mugambi warabayeho mu mwaka w'1921, aho bagomba guca ibarabara riva i Cairo gushika i Cape Town muri Afrique du Sud, ariko kubera bari Ababirigi n'Abongereza bavyumvikanako ntivyagiye mu ngiro. Abatanzania n'Abarundi raba baritanguriye kuvyishirira mu ngiro. Tanzania yagumye itwumvira impuhwe kubera tudafise umuhora udushikana kw'ibahari. Turazi ko Tanzania yigeze kudutiza amahangare kuri poro y'i Dar es Salaam, iratiza Uburundi ayo mahangare bakayakoreramwo ataco barishe. Tanzania yaraduhaye hangare Kigoma ku kiyaga Tanganyika, barayidutiza turayikoreramwo ataco turishe. None ubu Tanzania iheruka kuduha ikindi kibanza cyo gushikizamwo ibicuruzwa bivuye mu kivugo ca Dar es Salaam ahitwa Kwala. Murumva yuko Tanzania uko itera imbere iribuka Uburundi ikabufata amaboko tugatera imbere twese. None n'ubu uyu mugambi Tanzania yarawudufashije cyane, kuko ni nayo ifise uburambe muri ivyo bijanye n'amabarabara y'indarayi. Baradufashe ukuboko rero, n'ubu baradufashe ukuboko. Mbere nagira ndamenyeshe yuko ibanki CRDB ya Tanzania yatwemereye kuduha ingurane muri uyu mugambi wo kubaka indarayi. Nagira nsabe mbere mukomere amashi ico gihugu ca Tanzania. Rero nyakubahwa mushikiranganje wa mbere wa Tanzania, aho musubirira inyuma mujoshikiririze indamutso umuvukanyi wacu Mama Samia Suluhu Hassan. Mumubwire yuko tumushimira kandi tumukeza ku kugene ariko arongora neza igihugu ca Tanzania, akiroresha mu iterambere rikomeye. Turabibona kandi tukabishima. Tanzania yaramaze guhinduka.
Kare Dar es Salaam jewe ntawahandusha kuhamenya, n'Abatanzania narabarusha kumenya Dar es Salaam. None ubu inje na jewe ndazibira. Harya nari nzi heshi, narabaye Mikocheni B, narabaye Kinondoni, narabaye Magomeni Mapipa, Mwenge na pajua, Ubungo na pajua, Kijitonyama na pajua, Tabata na pajua, Vingunguti na pajua. Lakini sasa hivi kwa sababu ya maendeleo makubwa napotea kama narudi Dar es Salaam. Turabakeje rero kuko ugene Tanzania iriko iratera imbere cyane kubera ubukerebutsi bw'umukuru w'igihugu ca Tanzania, umuvukanyi nyakonke n'icubahiro Mama Samia Suluhu Hassan. Ibi bimenyetso turiko turakorera hamwe n'igihugu ca Tanzania nivyo biza vyerekana yuko na Afrika ishobora gutera imbere abantu bashize hamwe. Ibihugu bigiye hamwe birashobora guteza imbere Afrika. Ubu mugambi tuwusangiye Tanzania, Uburundi n'igihugu ca Kongo, kuko uyu mugambi uzogenda gushika Kindu. Ico tuzi nuko twese tuzowungukirako kubera ibidandazwa vyacu bizoba bishobora gutembera kugenda gushika kw'ibahari. Mbere ku ndoto yacu turifuza yuko iri barabara ry'indarayi ryoteba rigafatana na Afrika yo mu burengero, kugira ngo ibidandazwa vyacu bishike muri Afrika mu burengero. Turizeye yuko dushobora kuzogenda gushika kw'ibahari ya Atlantike. Ivyo vyose bizotuma ibi bihugu vyacu bishobora gutera imbere. Uyu munsi rero si umunsi w'amajambo menshi, n'umunsi w'akanyamuneza. Ni akanyamuneza kuko uwo mugambi wo kubaka ibarabara ry'indarayi winjiye neza muri ya mbono kazoza y'Uburundi buteye imbere. Kugira butere imbere nuko twimbura tugashora kandi bikagenda neza. None rero twe turahimbawe, kandi twari twaravuze yuko uwo mwaka w'2025 ari umwaka wa mbere uroresha Uburundi mu iterambere rirama. Ibimenyetso ni ibinyene. Turi kumwe na delegation yavuye muri Qatar, turazi ko nabo nyene baje kuraba ivyo bokora ngaha mu Burundi. Aho mu mwanya uza kuza nabo nyene turaza kubonana tuganire. Aba bavuye muri Nigeria baje kuraba nabo nyene ivyo bakorera mu Burundi inyuma ya rya huriro twagira ry'abagwizatunga bo kw'isi yose. None bariko baragaruka kugira ngo turabe ivyo dushira mu ngiro. Ndabakengurukiye nabo nyene kubona baje ngaha. None rero kugira ngo sindabisha amajambo menshi, nagira ngaruke ku gihugu ca Tanzania tubabwira yuko twebwe turi kumwe nk'igiti n'igishishwa. Aho bukera mwadukeje ko amatora yagenze neza, buca mugenda mu matora. Abatanzania mubimenye yuko Abarundi dushigikiye umugambwe CCM. N'umugambwe muvukanyi. Mugende mutubwirire Abatanzania muti aba Barundi bari kuronka uruhusha rwo kuza gutora, uti bose botora CCM. Kurya Abarundi bose bagiye hamwe bagatora umugambwe CNDD-FDD, nawe ukaba uvukana na CCM, niko n'Abarundi bashigikiye CCM. None rero mwebwe Batanzania, aho amatora azogerera murahatubera, mutore mu kibazo cacu turabatumye, mutore mwese CCM. Igihe muzotangura Imyiyamamazo natwe tuzoraba yuko tutoza kubashyigikira, kuko urugamba ni urwa twese, turondera imigambi imwe. Ndabonye na katibu mkuu anakubali kwamba tutakuja kujiunga nanyi wakati wa kampeni. Tanzania oye! Burundi oye! Nagomba rero guheraheza nsubira kubipfuriza kuroranirwa ngaha muri iki gihugu cacu, nongera ndabipfuriza ko nimwaganuka mwogira urugendo rwiza, nimwashika i Tanzania muturamukirize Abatanzania bose, muti Abarundi babakunda, tubipfurije amahoro n'urugendo rwiza. Murakoze.
Burundi oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Bazombanza Prosper, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Nestor Ntahontuye, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Captain Dieudonné Dukundane, Waziri wa Miundombinu, Ardhi na Makazi, Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Alain Ndikumana, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Ndikuriyo, Katibu Mkuu wa Chama Tawala CNDD na FDD, Mheshimiwa Jamal, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kigoma, Tanzania. Natambua uwepo wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka Tanzania ambao mko hapa, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Parfait Mboniyambuka, Mheshimiwa Parfait Mbonijabuka, mkuu wa mkoa wa Burunga, Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Balozi Simon Sirro, Inspekta Jenerali wa Polisi mstaafu wa Polisi Tanzania na mkuu wa mkoa wa Kigoma, mwakilishi mkazi wa AfDB kanda ya Tanzania na Burundi, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali mlioko hapa, tunatambua uwepo wenu. Profesa Gadias Walter Kahyarara, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi kutoka Tanzania, kwa pamoja na Mhandisi Edige Nijimbere, Katibu Mkuu wa Wizara ya Miundombinu, Ardhi, Makazi kutoka Burundi, makatibu wakuu wote na naibu makatibu wakuu wote kutoka kwenye nchi zetu mbili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Burundi, ndugu Ali Karavina, mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Reli Tanzania, kwa pamoja na Mhandisi Machibya Masanja Shiwa, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania, wajumbe wa bodi wote mlioko hapa, wawakilishi wa wakandarasi wa CRGC na CRCEDC, wawakilishi wa mshauri msimamizi wa mradi DOA JV, wananchi kutoka mkoa huu wa Burunga, Jamhuri ya Burundi, pamoja na mkoa wa Kigoma kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Burundi oye! Mheshimiwa Rais, viongozi na wananchi wote mlioko hapa, nataka niungane na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha kusafiri kutoka kwetu mpaka hapa Msongati maalum kuja kushuhudia tukio la kihistoria la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kimataifa SGR kwa kipande cha Uvinza upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi hapa Msongati, Jamhuri ya Burundi. Nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Burundi. Tumeona ukarimu toka tunaingia mpakani wa wananchi wa Jamhuri ya Burundi. Tumeona furaha kutuona ndugu zao kuingia nchini Burundi, na wamehakikisha tunasafiri kutoka kule mpaka hapa kwa usalama. Tunakushukuru sana kwa kuifanya Burundi sasa kuwa ni nchi iliyotulia na yenye amani. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukupongeza wewe na chama chako na wana Burundi kwa kukuchagua wewe tena kwa kura nyingi za kutosha kupitia uchaguzi mkuu uliopita na kukichagua chama chako kuwa ndio chama tawala katika nchi hii. Hongera sana wana Burundi, jipigieni makofi wenyewe. Mheshimiwa Rais, na sisi Tanzania huko tuko kwenye mchakato wa kufikia uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Hatuna mashaka, jemedari wetu mpenda maendeleo nambari 1 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataibuka kuwa mshindi kwenye uchaguzi ujao. Mbili, niendelee kukupongeza wewe kwa juhudi zako, kwa kujitoa kuhakikisha kuwa mradi huu wa kihistoria unaotekelezwa kati ya nchi hizi mbili, ambao pia wewe uliridhia kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuanza mradi huu kuujenga kutoka Uvinza mpaka hapa. Kitendo hiki ni cha kukupongeza wewe kukubali kubeba mzigo huu, lakini kuleta reli hapa Msongati, Jamhuri ya Burundi. Umeweka historia ya kuwa mmoja wa marais wanaotekeleza kwa vitendo ajenda ya Umoja wa Mataifa wa Afrika ya mwaka 2063 ya kuunganisha nchi za Afrika kwa reli ya kisasa ifikapo mwaka 2063. Mheshimiwa Rais, nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza mawaziri wenye dhamana na reli hii, Wizara ya Miundombinu kutoka Jamhuri ya Burundi na Wizara ya Uchukuzi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara hizi mbili wameamua kuunganisha juhudi zao na kuwezesha utekelezaji wa mradi huu, bila kuwasahau wataalamu wetu kupitia kamati ya pamoja wataalamu wa mradi kwa uratibu na maandalizi ya mradi huu kuwa yamefikia katika hatua muhimu ya kuweka jiwe la msingi leo tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, viongozi wote mlioko hapa na ndugu wananchi, mimi leo nimepata nafasi ya kushiriki tukio hili nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye angependa sana kuja na kuungana nawe Mheshimiwa Rais katika kutekeleza hatua hii ya awali ya uwekaji wa jiwe la msingi, lakini kutokana na majukumu alionayo siku ya leo amenituma kuja kumwakilisha, na hivyo amenituma pia kuleta hotuba yake, na naomba pia niweza kuwasilisha salamu zake za upendo kwako Mheshimiwa Rais, viongozi wa serikali wa taifa hili, viongozi wa chama tawala wa taifa hili, lakini na wananchi wote wa Burundi, mnasalimiwa sana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia anakutakia kila laheri katika hafla hii muhimu na anapongeza hatua hii kubwa iliyofikiwa ambayo imeanza kuchukuliwa na serikali yako katika kuimarisha uhusiano wa kindugu na wa kijirani kati ya Jamhuri ya Burundi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, leo hii Ni siku ya kihistoria kwa nchi zetu ambayo nchi zetu zinaweka msingi imara wa mahusiano kwa kutekeleza mradi ambao unakuja kuwaunganisha Watanzania na Wanaburundi katika kuimarisha usafiri na usafirishaji kati ya nchi zetu hizi mbili. Utekelezaji wa mradi huu ni matunda ya ushirikiano wa nchi zetu tulioanzisha mwaka 1975. Tangu wakati huo tumeendelea kufanya mikutano mbalimbali ya tume ya pamoja ya kudumu, mikutano ya ujirani mwema ili kuimarisha ushirikiano huu. Tarehe 28 Januari mwaka 2022, serikali ya nchi zetu zilikubaliana kujenga tawi la reli la Uvinza hadi Msongati kwa lengo la kuunganisha mgodi wa nickel unaopatikana eneo hili la Msongati na bandari ambayo inasafirisha mizigo mingi kwenye ukanda huu ya Dar es Salaam iliyoko Tanzania. Kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania wakati anakupitisha kwenye ramani zetu na mradi kama unavyokuwa. Thamani ya mradi huu ni dola za Marekani bilioni 2.154 ukitekelezwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili, ambapo kipande cha 7 ni Uvinza hadi Malagarasi chenye jumla kilomita 190. Kati ya hizo kilomita 156 ni za njia kuu na kilomita 34 ni za kupishania, na kipande cha 8 ni Malagarasi hadi Msongati Burundi chenye jumla kilomita 110, na kati ya hizo kilomita 84 ni za njia kuu na kilomita 26 ni za kupishania. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda maendeleo ya nchi zetu na ajenda ya Umoja wa Afrika ya mwaka 2063. Ajenda hii inasisitiza kuunganisha nchi za Afrika kupitia miundombinu bora na ya kisasa ili kukuza mshikamano, ustawi wa maendeleo endelevu ya wananchi wetu. Tumeambiwa hapa kuwa mradi huu utachukua miaka 5 kukamilika na kutakuwa na mwaka mmoja zaidi wa matazamio. Na kwa kuzingatia manufaa yake kwa wananchi wetu, muda huu si mrefu kwetu, lakini tunasubiri kwa hamu kukamilika, kuanza na kukamilika kwa mradi huu. Mheshimiwa Rais, ndugu viongozi na wananchi mnaonisikiliza, kama nilivyoeleza awali kwamba leo tumekusanyika hapa katika hafla ya kihistoria kwa nchi zetu hizi mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Burundi kushuhudia tendo la uwekaji wa jiwe la msingi na uzinduzi wa ujenzi wa reli hii ya kimataifa kipande kutoka Uvinza Tanzania na hadi Msongati hapa Burundi. Hafla hii ni ya kipekee kwa sababu reli hii ya Uvinza hadi Msongati ndio reli ya kwanza inayounganisha nchi na nchi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tujipigie makofi wana Burundi na Watanzania. Mheshimiwa Rais, viongozi wenzangu na wananchi wote mlioko hapa, kama ambavyo imeelezwa kuwa mradi huu unalenga kuimarisha na kupanua miundombinu ya usafirishaji kati ya nchi zetu. Lengo hasa ni kurahisisha, kupunguza gharama na kuongeza ufanisi wa shughuli za kibiashara na uhusiano ambao tunao wa kijamii kati ya nchi zetu hizi mbili na maendeleo mengine ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na kanda nyingine. Mradi huu pia unalenga kuchochea ukuaji wa uchumi wa kikanda kwa kuunganisha masoko tulionayo katika nchi zetu, kuendeleza biashara tunazozifanya ndani ya nchi hizi kikanda na kuimarisha pia upatikanaji wa huduma muhimu kwenye maeneo yetu. Reli hii itakuwa kichocheo cha maendeleo ya viwanda, kilimo, sekta ya madini na sekta nyingine za uzalishaji kwa kutoa usafiri wa uhakika na wa kisasa. Mheshimiwa Rais, niendelee kueleza manufaa ya reli hii kwamba pia itasaidia kusafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo madini ya nike ambayo Mheshimiwa Rais umenionyesha hapa kwamba milima unayoiona hapa yote imejaa madini ya nickel. Na kwa hiyo basi nickel hii itasafirishwa na reli yetu tulionayo. Hivyo inakwenda kuchochea na kukuza mahusiano, kuchochea kukuza biashara pamoja na kufungua fursa zaidi za kiuchumi na ustawi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, pindi reli hii itakapokamilika kwa ujenzi wake, tunatarajia sasa shughuli ya biashara zitakuwa zimeongezeka na biashara migodi hapa itakuwa imeshakwenda katika hatua muhimu, na abiria watasafiri kwa gharama nafuu na muda wa safari pia utakuwa umerahisishwa. Wana uwezo wa kwenda Dar es Salaam na kurudi ndani ya siku moja, kuhakikisha kuwa wanafanya shughuli zao kwa urahisi zaidi. Mathalan, hivi sasa malori yanatumia wastani wa masaa 96 kutoka Dar es Salaam hadi Bujumbura, wakati SGR ikikamilika itatumia wastani wa masaa 20 pekee kutoka Dar es Salaam kuja Bujumbura nchini Burundi, na kupunguza pia gharama za usafirishaji kwa zaidi ya 40%. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda kushukuru uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kupitia rais aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina, kwa kufanikisha utafutaji wa rasilimali fedha na utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wengine wa maendeleo kwa kuunga mkono jitihada za serikali zetu mbili kwa kuwekeza kwenye utekelezaji wa miundombinu ya misingi ili kukuza uchumi na ustawi wa jamii wa wananchi wetu. Naendelea kuzishukuru wizara zetu za fedha za nchi zote mbili, Burundi na Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba mradi huu unapata fedha kwa wakati na kuwalipa wakandarasi. Niendelee pia kushukuru wizara za uchukuzi ya Tanzania na miundombinu ya Burundi kwa kuendelea kuratibu vizuri na kusimamia mahusiano ya tume ya pamoja kuhakikisha kwamba mijadala inahusisha wataalamu wetu na kufikia hatua mzuri ambayo leo tumeshuhudia Mheshimiwa Rais ukiweka jiwe la msingi. Nirudie tena kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie wana Burundi kuwa mradi huu utaanza kujengwa na utakamilika kwa wakati uliokusudiwa. Mheshimiwa Rais, viongozi na wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu, niendelee kutumia nafasi hii kutoa maelekezo kwa wizara, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kuwa mnasimamia mradi huu kwa ukaribu zaidi ili ukamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Ni matarajio yangu kuwa mtaongeza uzalendo, ubunifu, uadilifu, kujituma na kufanya kazi kwa ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie wadau wote wa maendeleo katika nchi zetu hizi mbili kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi zitaendelea kuunga mkono jitihada hizi za kuendeleza na kuboresha miundombinu na huduma za usafirishaji kwa manufaa ya nchi zetu na majirani zetu wanaotuzunguka. Nirudie tena kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi kwa kuiamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika letu la reli, shirika letu Tanzania, na kutupa heshima na dhamana kusimamia utekelezaji wa mradi huu wa kihistoria. Ni furaha na fahari kwetu sisi. Nataka tukuhakikishie tutatekeleza makubaliano yote ambayo yamewekwa mbele yetu kwa utekelezaji wa mradi huu. Mungu ibariki Burundi, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amashi menshi, amashi menshi hariya, amashi menshi ku mushikiranganji wa mbere w'igihugu kibanyi, igihugu kivukanyi ca Tanzania. Ego, none rero muvyeyi wacu Sebarundi, twagira mudukundire muduha akanya nk'iminota 5, abantu bamira amate, bacishemwo akaririmbo k'ikirundi, Amagaba traditional dance, amagaba iminota 5 gusa kugira ngo abantu bamire amate.